Chama cha Demokrasia CHADEMA wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda, lakini nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa CHADEMA kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawasawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi, siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform. Tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji, hata kama sio zote. Kuwe na reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, tutafute reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia, tunawapiga.